Tifu TV inakuarifu kuwa baada ya kuboresha huduma ya upatikanaji wa taarifa na matukio mbalimbali Unguja na Pemba, ina makusudio ya kuzidi kuboresha na kukuleteni habari za uhakika katika wakati mwafaka.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasili nchini Indonesia leo kwa ajili ya ziara maalum ya kikazi kufuatia mwaliko wa makamu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Yusuf Kalla. Tupate taarifa zaidi.
Assalamu alaikum. Karibu sana. Alhamdulillah, karibu sana. Karibu sana.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Indonesia, Soekarno Hatta uliopo Jakarta, Dr. Shein amepokelewa na miongoni mwa viongozi wakuu wa serikali ya nchi hiyo pamoja na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Malaysia ambaye pia anaiwakilisha nchi hiyo, Ramadhan Kitwana Dau.
And we are very happy to see you again. And the Vice President will meet you tomorrow morning.
Ziara hiyo ya Dr. Shein ambayo inatarajiwa kuanza rasmi tarehe mosi Agosti 2018 kwa mazungumzo na mwenyeji wake makamu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Yusuf Kalla, na baadaye kufanya mazungumzo na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi za juu wa serikali pamoja na viongozi wa sekta binafsi wa nchi hiyo. Katika ziara hiyo, Rais Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa biashara, viwanda na masoko Balozi Amina Salum Ali, waziri wa nchi ofisi ya rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Isa Haji Ussi Gavu na viongozi wengine wa serikali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika ziara yake hiyo nchini humo atakutana na viongozi wakuu, kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, kukutana na wafanyabiashara, kutembelea sehemu za utamaduni na zile za kitalii. Dr. Shein anatarajiwa kurejea nchini Agosti 6 mwaka huu. Kutoka Jakarta nchini Indonesia, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.